Habari yako mtazamaji wa UND TV, ni matumaini yangu kuwa wewe ni mzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa na shughuli za kila siku. Jambo kubwa siku ya leo katika mchezo wa soka hapa nyumbani Tanzania ni kuelekea ama kuhusiana na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ambao utapigwa pale kuanzia saa 10 jioni. Na mchezo huu tunaweza tukasema kwamba ni must win game, kwa maana ya kwamba ni lazima Young Africans ashinde ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu hatua ya robo fainali ya kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans hadi sasa ana alama 7 katika kundi A. Akishinda mchezo wa leo dhidi ya MC Alger ambaye ana alama 8, basi atafikisha alama 10, hivyo kujihakikishia nafasi ya kuelekea hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. UND TV siku ya leo tupo hapa makao makuu ya nchi Dodoma, eneo la Independence Square. Kubwa ni kukuletea maoni ama mapendekezo ama tambo za mashabiki wanasemaje kuelekea mchezo huu kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger. Ungana nami mtangazaji wako Salum Ibrahim mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuwasikia wananchi lakini pia wapenzi wa soka hapa nyumbani Tanzania. Karibu mtazamaji. Jina lako tafadhali?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Shabani Saidi almaarufu Kadosinho.
Shabani, siku ya leo mnaenda kucheza mchezo ambao ni mgumu lakini pia ni mchezo muhimu ambao unashikilia maslahi yenu ya kuelekea hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, huu mchezo siku ya leo mnaona unaenda kutoboa nywe kama wananchi?
Kwa mimi ninavyojiamini naona kabisa Yanga anashinda na uwezo wa kushinda kuanzia goli 2 mpaka 3.
Bwana Shabani ametuambia kabisa ana uwezo wa kushinda goli 2 mpaka 3. Sijui anajiamini nini, na hapa naenda kumuuliza, je, ni nini ambacho kinampa jeuri ya kusema maneno hayo?
Cha kwanza tuna option mbili. Tuko nyumbani na mashabiki na wachezaji ambao wanajitambua. Kwa nini mchezo leo ni kama fainali kwetu. Na tukishinda leo, Yanga akishinda leo anapanda kwenye renki mpaka nafasi ya 5, kutoka nafasi ya 12 mpaka nafasi ya 5.
Bwana Shabani anasema mchezo huu ni muhimu, wanaenda kushinda, lakini pia wakishinda Young Africans anapanda renki ama tunasema daraja kutoka nafasi ya 12 hadi nafasi ya 5. Na nachotaka nimuulize sasa hivi Shabani, anaweza kutuambia hadi kipindi cha kwanza atakuwa ameshinda magoli mangapi?
Yanga mpaka anatoka kipindi cha kwanza, Yanga atakuwa na tamati ya goli 1.
Atakuwa na goli 1 tayari kibindoni kuelekea hatua inayofuata.
Yeah.
Na kama nilivyokuambia mtazamaji wa UND TV, siku ya leo kubwa ni kuhusiana na mchezo kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na mchezo muhimu kweli kweli kwa upande wa Yanga, kwa maana ya kwamba ni lazima washinde ili kuelekea hatua inayofuata, hatua ya robo finali. Pembeni yangu ni shabiki wa Young Africans mwenyewe atajitambulisha hapa.
Abraham Bernard.
Jina lake ni Abraham Bernard. Baba, siku ya leo mnaenda kucheza mchezo kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger. Je, unaona ni mchezo wa aina gani siku ya leo?
Ni mchezo mgumu ukilinganisha kwamba ni mchezo wa mwisho ambao ni mchezo ambao ni wa maamuzi utakaosababisha kwamba katika hizi timu mbili mojawapo ivuke hatua ya kwenda robo finali.
Mshabiki huyu wa Young Africans ameongea kimpira kweli kweli kwamba ni mchezo mgumu na inabidi Young Africans wafanye kitu ili kuelekea katika hatua inayofuata ya robo finali. Pengine ni kitu gani ambacho kimekupa matumaini? Sawa, ni shabiki wa Yanga lakini umepata pia ujasiri wa kuvaa jezi siku ya leo ukiwa na uhakika kabisa. Kitu gani kimekupa matumaini katika mchezo wa leo?
Kikubwa kwanza ni mechi ambayo tunacheza katika ardhi ya nyumbani tukiwa na mashabiki. Kwa hiyo kupitia mashabiki, kupitia na kitendo cha kuwapa hamasa wachezaji wetu, nafikiri wanaweza wakapambana, Mungu akabariki tukapata ushindi siku ya leo.
Tupo na mwananchi ambaye ni mpambanaji kama unavyoona hapa, yupo na biashara yake na sisi tumemuungisha. Kwamba naomba ujitambulishe majina yako.
Kwa jina naitwa Stella Steven Mganga, ni mfanyabiashara hapa Majengo. Leo naiwakilisha timu yangu ya Yanga na uhakika itashinda.
Anasema anaiwakilisha timu yake ya Yanga na ana uhakika kwamba itashinda. Kabla sijamuuliza lakini ameshaniambia kwamba leo anashinda na uhakika kweli kweli. Kitu gani ambacho kinakupa kiburi hasa kwamba kusema timu yako leo inashinda?
Wachezaji wazuri, ukimwangalia pale Aziz Ki yuko vizuri, yaani yuko mbali tu, shuti.
Kwa hiyo leo ni uhakika kwamba mnashinda.
Uhakika 5 zinawatosha.
Bwana, mmesikia mtu leo anakula 5 mkono, unauonaje mnapata ushindi siku leo?
Sasa swala kuuliza.
Sio jambo la kuuliza.
Hilo sio swala kuuliza, wakawauliza wenzao Belouizdad, wanaijua hii Yanga hii.
Wanajua Yanga ambacho walichofanywa.
Yaani wanajua, yani ndio tunataka hii, tunataka tufuzu hapa tukakutana na Mamelodi. Tukawakumbushe hujuma waliotutendea, inatakiwa wailipe.
Unasema mkawakumbushe Mamelodi hujuma ambao waliwafanyia. Kwa hiyo una kwamba leo mnapita kabisa.
Tunashinda, yupo Pacome pale. Mwamba anajua kukamata boli hata dakika 7, yani wapinzani wote wanakaa pembeni, wengine wote wanakaa benchi, Pacome anashikilia.
Bwana mtazamaji wa UND TV, hayo uliyosikia ni machache kati ya mengi ya mashabiki wa Young Africans ambao wameongelea, wametoa tambo, maoni, lakini pia na mtazamo wao kuhusiana na mchezo wa leo kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger ambao utapigwa saa 10 kamili za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mchezo huu ni muhimu kweli kweli kwa Young Africans kupata ushindi ili kujihakikishia nafasi ya kuelekea hatua inayofuata, hatua robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ulikuwa nami mtangazaji wako Salum Ibrahim, lakini nyuma ya kamera alikuwa Abdulaziz Kibe ambaye amekuletea picha hizi angavu kweli kweli na zenye ufundi wa aina yake. Nikutakie kila la heri kwa sasa. Nenda kaangalie mchezo, alafu endelea kufuatilia UND TV kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kufollow Instagram page yetu, TikTok, bila kusahau Facebook. Sina la ziada mtazamaji, nikutakie heri na fanaka mpaka wakati ujao.
UND TV bila kuchoka.